Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa tuko katika maelezo ya mtukufu kwenye tukio tukufu, kwenye wakati mtakatifu, kwenye sehemu iliyokuwa sharifu, tumwelekeeni Latifu atufanyie usahilifu katika kila mambo yetu. Kila mwenye mazito Mwenyezi Mungu ampe mepesi, kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Sokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kuwalipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awasahilishie, waliokuwa hospitali Mwenyezi Mungu awaonyeshe dawa, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na wana watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu awape kujifungua salama salimini, na waliokuwa mbele za haki Mwenyezi Mungu atawarahamu, awafutie dhambi zao, awatakabalie mema yao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Jana tulizungumzia masala yaliyomkumba Bwana Mtume au kumkuta na kumfikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kupangiwa safari kama hii, na tukaeleza kwamba kilio alomlilia Mwenyezi Mungu, na hii ni kaida, ukimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi majibu yatarajie mazuri sana. Lakini lia na uhakika, usilie kwa kujaribu, ngoja nami nijaribu, utabaki kujaribu. Lia na wewe una hakika, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Mtume swalla sallam asema mukimuomba Mwenyezi Mungu, omba na confidence, omba na uhakika kwamba Mungu mimi atanipa madamu nimemuomba. Kipi? Kwa namna gani? Kwa njia gani? Ajua yeye, lakini ukimuomba hana budi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aligusia safari ya Isra na safari ya Mi'raji ndani ya Qur'ani, na katika uzungumziaji wake alizungumza kwa njia ambayo kwamba ili mwenye shaka aondoshe shaka aliyonayo. Katika Suratul Isra au Suratu Israil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahu alazim. Tulieleza jana kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kueleza kwa kilima cha subhana. Kwa nini akajitaja kwa sifa kama hini? Subhana manake hini ni ismu masdar, ai ametakasika.
Na kila mavi, yani na kila sifa mbaya. Na katika kilma cha au mushtaqati ya subhana, Mwenyezi Mungu ameelezea kila aina ya namna, mwisho akataka na mimi na wewe pia tushiriki. Hapa ameeta kwa ismu masdar subhana, akaelezea, na utaona akieleza kwa kilma kama hichi subhana, baada yake kuna maelezo. Usitumie akili yako, tumia imani yako. Imani na akili ni vitu ambavyo kwamba havilazimiani kwa mtazamo wa kibinadamu, ingawa hulazimiana kwa mtazamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna watu wana akili lakini akili yao haikuwapekea kumwamini Mwenyezi Mungu. Keshole watasema waqalu law kunna nasma'u au naaqilu, walikuwa hawako Potrizi, walikuwa hawako Mathare, wametengeza mandege, wametengeza nyukulia, wametengeza korona, wametengeza sindano za korona, wamedanganya watu, wametapeli watu, mahodari. Lakini kesho wale watakubali kwamba walikuwa hawana akili, kwa sababu imani isokupelekea, akili isokupelekea kuamini haifai kuitwa akili. Kwa mtazamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote alomwamini yeye imani itakiwao, huyo ndiye mwenye akili. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kulielezea jambo ambalo kwamba latakiwa imani zaidi kuliko akili, ndo huleta subhana. Angalia katika safari ya Isra na Mi'raji, ukiipima kiakili haikubali, lakini ukiipima kiimani yakubalika. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu akatwambiaje? Subhana alladhi khalaqal azwaja kullaha. Ukipima kiakili, yani hivi vitu vyote vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, khalas. Lakini ukipima kiimani, naam. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Baada ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akielezea maelezo ya kikawaida, imma hukuletea kwa fi'lu madhi au kwa fi'lu mudhari, akasema sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Akaeleza ujue, hey mwanadamu, wewe ujifanyao jeuri, mimi kama wewe hutonisabihi, ujue yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Kwanza sabaha zishamsabihi kitambo kila kilioko mbinguni na kila kilioko ardhini. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna kitu ila cha msabihi Mwenyezi Mungu. Sasa wewe mwanadamu usione mimi pale ninapokuambia yataka ulete tasbihi, yataka unisabihi mimi, kwamba mimi nina shida, kwamba mimi nina haja, kwamba mimi nimepungukiwa. La, nataka na wewe uingie katika tashrifu ya utukufu ya kuwa vitu vyote vanisabihi mimi, mbona wewe akalia nyuma? Kwa hiyo akatuelezea kwa fi'lu madhi, kwa fi'lu amri, kisha akanitaka na mimi na wewe ala wajhi alkhususi, akatwambia fasabbih bismi rabbikal alazim. Na wewe basi wachelewa nini? Sabbih isma rabbikal a'la, namtakase, mwepushie Mola wako na an kulli naqsin, na kila upungufu na kila kisokuwa laiki hakikubaliani na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisa cha Isra na Mi'raj atuambia, mwanadamu, hata kwa kupima kwa mizani ya akili mtu atakwenda vipi safari ya watu ambao kwamba wenda mwezi kwenda na mwezi kurudi, yani safari ya miezi mingapi? Miwili. Alafu na yeye aweze kwenda kwa nafasi ndogo, juz'an minal laili. Usiangalie ameenda vipi, angalia alompeleka ni nani basi. Na ndipo jana nikawaelezea, wakati mtu akikwambia nimeenda Nairobi, bwana jana mimi sikuwahi adhuhuri kuja, ulikuwa wapi? Nilikuwa Nairobi. Uliondoka saa ngapi? Niliondoka na lori asubuhi, mmerudi na trakta alasiri. Hatukubaliki.
Kwa sababu kwa nini asikubali? Kilokupeleka hakiwezi kwenda kukufikisha na kilokurudisha ndo hakiwezi kabisa. Lakini ukimwambia nilienda na ndege, nilienda na private jet, oh, tawaweza nyinyi wenyewe bwana. Hata ukitaka kwenda London kurudi siku hiyo utaweza. Sasa angalia, ameangalia nguvu ya vilotengenezwa na kiumbe akakubali. Leo twashindwa mimi na wewe kuangalia nguvu ya Allah, nguvu ya Mwenyezi Mungu. So Mtume swalla sallam hakusema nimekwenda, alisema usriya bial bariha, jana nimepelekwa na nani? Na Allah. Ikiwa alokupeleka ni Allah, basi hakuna tena suala hapo. Kila muumini hapa akili yake yatakaikome, yatakaitulie. Kila Muislamu hana mategemewa, hana ngome anayoitegemea ila maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea tukio lolote au limeelezwa na Mtume tukio lolote, hapo ndipo sehemu ya sisi kupima imani zetu. Lakini na ndio kaona Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah alipoelezewa hakuuliza aliyapa yamini, hakuuliza ametoa aya, asema in kana qala faqad sadaq, amesema ha? Abu Jahali aliona atamuelezea Sayyidina Abubakar na Sayyidina Abubakar naye atapata attention. Ha? Vipi? Ha? Bwana, umesikia habari ya rafiki yako Muhammad? Habari gani? Adai atuelezea jana hiyo mpya hiyo kali hiyo ya jana. Abubakar, hujaisikia wewe? Ipi hiyo? Jana asema bwana kwenda Baitul Maqdis na ankarudi. Sema ikiwa amesema ni kweli. Short and clear. Kwa nini? Kwa sababu mimi najua uwezo wa Mwenyezi Mungu licha kwenda Baitul Muqaddas, hata akisema ameenda mbinguni lawezekana. Wewe unaambia Baitul Muqaddas si hapo tu, na aseme ameenda mbinguni, madamu sasa amepelekwa na yeye, lawezekana hilo, hakuna tatizo, hakuna uzito katika hilo. Alipelekwa vipi safari ya hii ya Isra? Subhanalladhi, utakatifu wa mawi ni wa ule Mola ambaye kwamba asra, alopeleka, biabdihi, kumpeleka mja wake. Na hii ni abd ndio iliyowafanya wanazuoni wengi wakasema si roho, ni mwili na roho, yani amepelekwa mwenyewe. Lailan, sehemu ndogo katika usiku, min almasjid alharam, kutoka Masjid alharam ila almasjid alaqsa, mpaka Masjid alaqsa alladhi barakna haula. Madhumuni ya safari, malengo, natija ya safari, linuriyahu min ayatina, tupate kumuonesha aya zetu. Hapa kwanza twasoma katika lugha, saa ingine watu hukosea kutojua hizi dhamiri, namna ya kutukua kila dhamiri hurudia iliyokuwa karibu. Saa ingine mtu zikaja dhamiri tatu, dhamiri ya nne ikamrudia ule sio hawa waliokuwa karibu. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjid alladhi aqsa barakna hawlahu linuriyahu ona min ayatina innahu huwa samiul albasir. Dhamiri za tofautiana wenye kuwarejelea, lakini haya takiwa masala ya kusomesha wanafunzi tena ya masala ya dhamiri na nini, tutapeana kazi hapa. Hiyo dhamiri nini kwanza? Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu atuambia safari imeanza minal Masjidil Haram. Riwaya zilizokuja zimekuja kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulivyoeleza nyuma, Makureshi walikuwa watafuta sasa kummaliza, hakuna tena ndia nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawayuakaa Yuwalala kwa nyumba ya Ummu Hani. Ummu Hani huyu jina lake alikiitwa Fakhita. Sisi Waswahili huita Fakhita. Kama ni Fakhita atakayo yeye sawa, kama atakumuita Fakhita huyu ndugu yake Sayyidina Ali bin Abi Talib, huyu alikiitwa Fakhita, sio Fakhita. Wao wamekwenda kuiondosha alifu wakataka iongeza yeye. Asli yake ni Fakhita binti Abi Talib, ndugu yake Sayyidina Ali bin Abi Talib na Jaafar bin Abi Talib. Hawa ni ndugu watatu na kila mmoja ni mkubwa wa mwenzake kwa miaka 10. Family plan ya nzuri hii. Hakuna family plan, Mungu mwenyewe alimpangia. Hazai ila baada ya miaka 10. Mwaka 10 wa kwanza, mwaka 10 wa pili, mwaka 10 wa tatu. Huyu Fakhita akamwambia Mtume sallallahu alaihi, ambaye ni Ummu Hani, alikifahamika kwa jina la Ummu Hani, njoo ulale kwangu. Lakini akamtaka na Saidina Hamza ami yake Mtume sallallahu alaihi wa sallam na Jaafar ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu yake Saidina Ali Jaafar bin Abi Talib ibni ami yake Mtume, waje kulala na yeye. Riwaya nyingine yasema kwamba ilikuwa ni Hamza na Saidina Al-Abbas, na hapo Saidina Al-Abbas bado hajadhihirisha Uislamu. Manake Saidina Al-Abbas ziko riwaya tofauti tofauti kuelezea, alhazili muhimu alisilimu. Akaja malaika kutaka kumtukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa pia riwaya zimekuja mbili, kwamba riwaya siku ya kwanza walipokuja wakamdirika wamelala watu watatu, wakaulizana ni yupi hapa, kwa sababu walokuja Jibrili hako na mjua mtume uzuri ni Jibrili. Wao wameambiwa tumtukueni mtuletee mahala fulani. Nyumba ya Ummi Hani iko ndani ya masjid, eneo la Masjid al-Haram. Nyumba ya Ummi Hani iko ndani ya eneo lile ambalo kwamba hili eneo laitwa ni Al-Masjidul Haram. Wakaja wakaangalia wakasema ni huyu, mwingine anasema ni huyu, mwingine anasema wakarudi siku ya kwanza, wakaja siku ya pili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea asema, mimi nilikuwa baina naimi wal yaqdha, au nilikuwa nimelala, lakini mitume hulala mato yao hazilali nyoyo zao, hata akifunga mato moyo wake huona. Wengine kukwambia sasa hivi utasema salala, uone yeye na mtu amefunga mato. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba alipokuwa akiwaswalisha, simameni sawa, mimi naona nyuma kama ninavyoona mbele. Wewe utasema vipi hivi? Lakini ukiambiwa gari na kamera ya mbele na nyuma utakubali. Lakini mtume kuona, aweza kuona mbele na nyuma. Tukakwambia kuna vitu vingine havipimwi kwa akili, hupimwa kwa nini? Imani. Imani ndio inaweza kukupa kipimo. Hivi mitume wakilala huona sasa? Naam, huona sasa. Wengine hufungua na mato wasione. Watarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Mwangalia mtu muangalia lakini hamuoni. Ule pale umuoni. Ule salala we ntongo si ntongo lakini haoni. Na wengine mashallah huona zisoonekana. Cha ajabu wa binadamu, jirani yako ukivuisha mwanamke usiku huwa amekuona, lakini wakipita majambazi hawaoni. Ukiuliza mliona wale majambazi? Hasikuwaona. Majambazi wamepita, wamekuwa na gari wakaingia wakavunda, ati hakuwaona. Mtu amekuya usiku, meifinika meisita kwenye giza, pengine na wewe umezima na taa ile aingia asionekane. Yana ustadhi imevuisha hapa salala. Binadamu waovu. Aya, ukufanyia maovu wao hawamuoni. Wewe ukilifanyia lako zuri wao wote na wakatoa na habari. Ule sisi ni mke gani, mwanamke gani ule? Yo tatu muona humvuisha usiku usiku. Yeye ukitizia kwenye rosha umbea tu na usabase. Siku ya tatu Jibrili akaya naye akamwambia ni huyu, mtundeni. Riwaya yatuambia kwamba Jibrili alimwamsha akamwambia Israfil, mshike mkono twende naye.
Mikail, mshike mkono. Wakaja naye mpaka baina al-Hatib, karibu na kwenye kisima cha Zamzam, wakampasua. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakanipasua kuanzia sehemu hii mpaka kwenye kitovu, alafu wakansafisha, alafu wakanijaza vitu. Hivi vitu walomjaza kama alivyoelezea ni nani huyu mwenye Hamzia, bal zadahu tuhur, anasemaje? Wama akhraja al-amlaku an qalbihi adha. Wale malaika hawakutoa uchafu, si kwa mtume alikuwa na uchafu, hawakutoa kwenye moyo wake uchafu, walakin zaduhu tuhran ala tuhri, walimzidisha utahara, usafi juu ya usafi. Ndio akatwambia walimzidisha ilman wa hikman wa taqwan wa thabatan wa yaqinan, wakamzidisha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hili la kupasuliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilituka sehemu tofauti tofauti, kama wanavyotuelezea wanazuoni kwamba aliwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kupasuliwa akiwa ni kijana mdogo, wakati alipokoko kwa Bani Saad, Halimatu Saadia. Walipokuwa kwa Halimatu Saadia alitukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapasuliwa, ndio na ikawa sababu ya Halima kumregesha kwao, akamwambia Amina, simuwezi huyu kijana, akaogopa. Mara ya pili na yeye ni kijana wa miaka 10, na mara tatu wakati sasa atakutumilizwa, na mara nne sasa atakwenda kuonana na Mwenyezi Mungu, sasa watatumkamilishe sasa awe ni mtu mwingine. Unajua kuna safari nyingine waweza kwenda tu hivi hivi, kuna safari nyingine lazima ujiandae kisawasawa. Wakamsafisha. Baada ya kumsafisha kwa ishara, hakuna kisu, hakuna chochote, ishara tu. Si leo angalia, alhamdulillah, sasa hivi tunao vitu vya kutufanya tuamini. Kila tukiwa madhaifu, Mwenyezi Mungu alituambiaje katika Qurani? Wa fil ardi ayatun lilmuqinina wa fi anfusikum. Leo kuna upasuaji bila kupasuliwa, kwa leza tu, kitu wakaekezwa kwenye tumbo, kuna majiwe yakavundwa huko huko, wewe hudarwi, ukavundwa majiwe ukapewa dawa, hata kakojoe majiwe tushayavunda. Hakuna tena ko. Weketi hapo hapo, mashini itakuya ivunde vunde, mashini utatiwa mashini, utiwa kikamera. Hata mimi nakumbuka, maona mshipa nilitiwa kamera paka kwenye moyo, pitishwa makamera ukaoneshwa vitu za ndani, wewe mwenyewe ukaangalia. Kama kufanywa moyo hapo hapo pitishwa makasi, hapo hapo pitishwa zijembe, hapo hapo kipira kidogo tu, hakuna. Haya, hii ni mambo ya mzungu. Je, mambo ya Mungu? Ha? Haya mambo ya mzungu, je, mambo ya Mungu makubwa zaidi. Lakini huamini ya mzungu anayemwona mzungu ni kila kitu, na huamini ya Mungu anayemwamini kwamba wallahu ala kulli shay'in qadir. Bas, tofauti ni hapo tu. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Khalas. Baada ya kumpasua wakamtukua Jibril, akamtukua akaja na Buraki. Na huyu Buraki ni mnyama kama alivyoeleza mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mnyama kama wanyama wenu, lakini hafanani na farasi wala hafanani na punda, uko katikati. Huwezi kusema ni farasi, huwezi kusema ni punda, wala si mbagaa. Na huyu ilikuwa ni mnyama, wametofautiana na zuoni. Wengine wasema alikuwa kazi yake kubeba mitume, wengine wasema la, hajawahi kupandwa na mtume yoyote. Mtume wa kwanza aliyekewa Buraki ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa wakati ya ishkali utasemaje kwamba hajawahi kupandwa na Jibrili mwenyewe alimwambia hajakupanda yoyote bora kushinda huyo? Saa ingine katika kukanusha kitu haimaanishi kwamba unapokikanusha hakija wakikanushia kwamba kwa huyu tu, kwa wengine kimepatikana. Unapomwambia Nyumba hii haijawahi kuingia gari yoyote bora kushinda gari yako. Haimaanishi kwamba ziko gari zimeingia, manake nyumba yangu haijaingia gari aslani. Nyumba yangu sijawahi kumwalika mgeni yoyote kama wewe. Haimaanishi kuna wageni wengine si kama wewe nimealika, maana yake sijawahi kualika wageni aslani. Saa ingine mtu hayala samaki, ukamwambia huyawahi kula samaki mtamu kama huyu, si maana alokula si tamu, hayawahi kula samaki yoyote, yeye ndo mwanzo kula samaki kama huyu. Sasa saa ingine kule kukanusha hata ukataya zile zingine haimaanishi kwamba zingine zilikuweko. Maana yake nakanusha aslan, hujawahi kupandwa. Na yaonesha huyu Buraki, na wenyewe watuambia si mwanamume si mwanamke, kama malaika. Malaika si wanaume si wanawake. Manake naye Buraki ni kiumbe pweke yake, si mwanamume. Manake angeumbwa mwanamume Mwenyezi Mungu angemuumbia mwanamke, angeumba mwanamke Mwenyezi Mungu ameumbwa si mume si mke. Lakini kama huyu Buraki ni mnyama aelewa, na kuna wanyama pia waelewa wakifundishwa. Nasikia mnyama waambiwa ruka, akaruka, sijui fanya hivi, tena wengine kwa ishara tu. Hata lile simba ulionalo lile ukaliona kali, likafanywa namna hii, ukaliona limekaa chini, likafanywa namna hii, likainuka, likapandwa. Simba sarakasi ule uitwa. Lakini sione, usiwe ukaangalia simba wa sarakasi ukaona na wale mwituni pia wa sarakasi baba. Nakumbuka siku moja hapa darasani mmoja aliuliza, ustadh, ikiwa umeharibikiwa na gari ndiani waswali akakutokea simba ufanye nini? Nikamwambia ukiwa na udhu endelea. Ikiwa udhu bado huko endelea na swali. Wewe usiniulize kwanza ustadhi, udhu utabaki hapo. Wewe fanya matezo, simba muone vile vile kwenye TV. Usiombe Mungu akakupambanisha naye wa mwituni. Masala atakuwa mengine. Jibrili ule Buraki alipotaka kupandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mati. Sisi unaenda kufanya mati, yani kama kushtuka namna hii. Jibrili akamwambia tulia, wajua wewe wapandwa na nani? Ni Muhammad huyo. Akakumbuka mimi kwamba nitakwenda kupandwa na Muhammad, akatulia. Lakini alitokwa na jasho lingi. Akampanda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaondoka. Walipoanza safari ya kuondoka sasa, waekelee Baitul Muqaddas. Na kawaida huyu Buraki si kama hayawani mwingine watakwenda taratibu. Katika jambo lililonishangaza, kuna klipu polisi Uingereza watembea na farasi. Kuna hizi za kuruka barabara, kulaje zebra cross. Wametia zebra cross, badala zebra cross ni rangi gani? Nyeusi na nyeupe. Nyeupe manake nyeusi si ndo rangi ya lami, utapata lami nyeupe. Rangi tiwa au nyeusi, nyeupe. Wakorofi wamekwenda kutia zebra cross kwa rangi ya rembo. Angalia walivyokuwa wakorofi. Yaani kuonesha sisi hata zebra cross yetu ni alama ya ushoga. La haula wala quwwata. Watu wana hamu na ushoga. Subhanallah. Mola awaangamize hawa wasiosikia. Maana balaa ili janga kubwa ili. Wale farasi wakifika kwenye ile rembo wote wamerudi kinyume nyume, hawataki wakapita kwa nde barabara. Hata farasi imekuwa hucha ushoga. Binadamu huupanga mpaka ardhini. La ilaha illallah. Sasa huyu Buraki sehemu anaoona ndipo akiondoka, stage ya kwanza ni hapo. Stage ya kwanza ni hapo. Akaondoka Buraki na Jibrili. Asema wakifika mahala Buraki akasimama, Jibrili akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anzila fasalli hahuna, shuka uswali hapa. Na nimezungumzia kwenye darasa langu lililopita, usiniulize aliswali vipi na hajafaradhiwa swala. Alikuwa akiswali, lakini si kwa namna hii swala tuijuao.
Kwa sababu hata hii hadithi ya kuelezea Isra na Miraji, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atamtu, yani niliswali swala ya Isha fi baiti Ummi Hani, nyumba ya Ummi Hani. Manake mwanzo aliswali Isha kisha akaondoka, na aliporudi Ummi Hani akawamuelezea tumeswali pamoja Isha, mara tumekukosa. Kwa hiyo swala alikiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini namna ya hii swala ndio ilifaradhiwa usiku wa Isra na Miraji. Sasa alikiswali vipi? Uzuri Mtume hakutuelezea, manake utakuwa na hamu. Ustadh, waweza kunifanyia research? Angalia wewe mwenyewe. Mwenyewe hakueleza, na wewe la tasalu an ashyaa in tubda lakum, bas khalas, hakutuelezea, usiwe na haja kutaka kujua. Mtume swalla sallam akashuka akaswali. Jibrili kisha akamwambia, atadri aina sallaita, wajua wewe umeswali wapi? Mtume swalla sallam akamwambia la. Qala sallaita bitaibatin wa ilaiha almuhajara, hapa uliposwali ni Madina, kama alivyoelezea Mtume swalla sallam. Famarartu biardhi dhati nakhlatin, nikapita sehemu kuna mitende mingi. Akaambiwa shuka, akaswali. Akaambiwa hii ni Madina yaitwa Taiba, na wewe utaguria hapa na hapa tutapata funzo. Wewe ukiwa umefuatana na mtu wa muamini, usiwe na haja ya kumuuliza uliza, usiwe Nabii Musa. Angalia Mtume Muhammad amuulizi, mbona nshuke answali? Maana yake Nabii Allah Musa angekuwa uliza. Nabii Musa alipofuatana na Khidri, kila kitu akimuuliza, na mpaka maana yake Khidri si alimwambia usiniulize kitu chochote, lakini Nabii Musa akawa hawezi kustahimili, hawezi. Lakini Mtume Muhammad haulizi, shuka uswali hapa, shuka. Umefuatana na mtu wa muamini, twende huku, twende. So, bwana, twenda kufanya nini bwana? Bwana mmechoka, mmekoma hapa, basi nenda zako. Maadamu umeamua kunifuata, nyama, shuka uswali hapa. Na ukimaliza kuswali, bwana hapa kwaitwaje? Subiri, nimekwambia, hakukwambia hutaki upajue. Angalia Mtume swalla sallam akumuuliza, haya hapa ninaposwali ni wapi? Jibrili amuuliza, wajua umeswali wapi? Akamwambia la, hapa ni mahala fulani. Baada ya hapo wakaondoka, wakenda mpaka wakafika Madian, mahala alipokuwa Nabii Allah Musa. Alishuka akaitukua, akakata na fimbo, fimbo ile iliyokuwa nyoka, fimbo ile ilipiga bahari. Akamwambia shuka uswali hapa. Akashuka Mtume akaswali. Walipoondoka akamuuliza, wajua wewe hapa ni mahala gani? Akamwambia la, hapa. Akamwambia ni mahala ambako kwamba Nabii Allah Musa istadhalla, alikiingia tena kivuli, na ndipo mahala hapa alipopakata ile simbo mpaka Mwenyezi Mungu akamuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa, ni sehemu kama hii. Wakaondoka baada yake wakenda wakafika mahala, akaona majengo mengi sana katika ardhi za Sham. Akamwambia shuka swali hapa, akaswali. Akamuuliza kisha baada yake, wajua umeswali mahala gani? Akamwambia la, hapa ni paitwa Baitul Laham, kizungu anaita Bethlehem, mahala alipozaliwa Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam. Na hapa twapata namna gani alaka baina ya mitume na zile sehemu ambazo kwamba zina tarehe. Ni muhimu sana mtu kujua tarehe ya mahala amezaliwa. Sasa mahala amezaliwa Nabii Isa, sasa tosha. Pana tarehe kubwa ya kuzaliwa Nabii Isa. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaondoka, asema huku wenda idh raa ifritan min aljinni yatlubuhu bishu'latin min nar, akamwona ifriti katika majini amfukuzana mwenge wa moto. Kila akizunguka Mtume humuona ule. Jibrili akamwambia, ala uallimuka kalimatin taquluhunna, sikufundishi maneno uyaseme. Idha qultahunna tafiat shu'latuhu wa kharra lifihi, ukiyasema ule moto wake utazimika na atapomoka. Na wewe ukiona kuna jini ukufuata, jini ukuendeme, Yanene maneno kama haya, yaseme maneno kama haya. Maneno alifundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bala, akamwambia sema a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dharaa fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruku bikhair ya Rahman. Mtume akiyazungumza maneno kama haya, moto ulizima na shetani akaanguka hapo hapo. Subhanallah, on the spot. Pengine utanena mi usoma lakini hayazimi. Tofauti, lakini yule ni mtume, kwa sababu mtume alilinda na Mungu na wewe pia wailinda na nani? Lakini mtume aliamini, alitukua ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Mtume alipoambiwa na Jibrili aliyatukua kwa nguvu, akasema ndio dawa yake ni nini? Ndio hili. Wajua kuna tofauti wakati mtu kichwa wewe cha kuuma, ndio bwana, nataka tukule Panadol, sawa? Akienda kijana dukani amekuletea headaches, ambia bwana daktari amesema hii nzuri. Ah, wewe nawe nimekwambia niletee Panadol, Sonadoli. Maana siku hizi amekuwa kuna mingi, kuna Sonadoli, kuna Panadoli, kuna kapsoli, madoli yamekuwa mingi. Ah, lakini daktari bwana amesema hii ni nzuri zaidi kwa kichwa. Mara moja, si kuna dawa pia inaitwa mara moja. Utakula kila siku ati mara moja. Kwa sababu wewe itikadi yako na ile concentration yako iko kwenye Panadoli, basi kula dawa yoyote utaona bado, mpaka wakati ukila ile tena, ukila Panadoli mwenyewe usema ona, nilikwambia mimi najua kila Panadoli. Haimaanishi Panadoli ndio kila kitu, lakini wewe umeamini Panadoli, basi huwa waona hakuna kitu kingine. Sasa na wewe ukiwa una tatizo, amini kama alivyoamini Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam alipoomba na Jibrili dawa yake niyo alipoitumia hapo kwa hapo, na wewe amini na utaona dawa yake. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitishwa sasa kuona mifano, akaanza kuoneshwa mifano. Mwanzo kaona mfano mzuri, asema fasaru hata ata ala qaumin yazrauna fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin, akawapitia watu wakilima leo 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 mahindi tayari. Ha, kali hiyo. Leo akipanda leo leo, si mshipi kutia baharini, ni tumba utie ardhini, ipande siku hiyo hiyo na iyote siku hiyo hiyo na itoe makulima siku hiyo hiyo. Mtume swalla sallam akamuuliza Jibril, ma hadha, hunu ni mfano gani? Mbona sijaelewa? Sijawahi mimi kuona mtu upanda leo na leo leo akavuna. Akamwambia, haulai almujahiduna fi sabilillahi ta'ala, hawa ni wale wanaojitolea katika kuitangaza dini, katika kuinusuru dini. Mujahid haina tafsiri mzuri kama tafsiri mbili, kazi yake ni kuitangaza na kuinusuru. Kuitangaza kwa kuenezea mazuri yake na kuinusuru kwa kuyaepushia mabaya ya dini, kutokubali. Huyo ndo mujahid. Sio mujahidi kupigana tu. Sasa wewe kupigana tu si utawapunguza watu? Sisi tunataka tuwatie watu, tunataka tuwatoe watu. Mitume kazi yao wametumilizwa ni kuwatoa watu kwenye upotofu, kwenye moto, kuwatia watu peponi. Shetani amekuya kazi yake ni ulenda peponi, amtoe amtie motoni. Sasa wewe ukiwa utawafanya watu wafe waingie motoni, umemsaidia mtume, umemsaidia shetani? Takuwa kazi yako kusaidia mashetani. Wewe taka uzilepue zile nyoyo zao kwa mawaidha mazuri, badala walikuwa wautukia Uislamu waupende, badala wautukana wausifu, badala walikuwa waukejeli sasa wausambazia mazuri. Hii ndio jihadi itakiwao. Sio jihadi kwenda kuuana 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 kuuana, la.
Kuuana pale mpaka iwe hakuna tena budi, inaitwa self defense. Pale haina budi sasa, haoni asikii, utuingilia, utukataza tusifanye mazuri, tusifanye ibada. Hapa sasa masala mengine. Lakini kama sisi huko alhamdulillah, hujawahi wewe kumsimamisha mtu si Muislamu ukamwambia ndugu, habari yako, nataka kuongea na wewe kuhusu Uislamu, nataka kuongea na mimi nini? Uchache ikiwa hatokusikiliza atakwambia samahani, sina time. Lakini hakwambii pumbavu wala mshenzi wala mjinga, hakutukana. Lakini sasa wewe wataka na ukamuue, wewe una akili kweli? Wewe wataka uwa wewe, huna maana wewe katika jamii. Na ajabu tulionayo sisi Waislamu tuna opportunity mkubwa sana wa kuwasilimisha hawa wasio kwa Waislamu kwa tabia njema tu. Lakini tatizo faqidu shay'i la yu'ti. Je, sisi wenyewe tunazo hizo tabia njema? Mtu si Muislamu, ni rafiki yako pengine, wewe kila ukikaa bro, akhi, sisi Waislamu tuna matatizo. Yaani wewe kila ukikaa washtaki kwa Muislamu matatizo ya Waislamu. Sasa je, yule kweli atatamani kuwa Muislamu? Au akiangalia hawa Waislamu kabila moya husoana kweli? Unajua maana kusoana? Kusoa, unajua kusoa? Ule mti na kinu. Yaani hupigana, huuana. Kiangalia Waarabu wao kwa wao hupigana. Kiangalia Wasomali wao kwa wao huuana. Kiangalia sijui wa Iraki wao kwa wao. Sasa hawa Waislamu kweli, huu Uislamu ni kweli dini namna hii? Hakweli atavutiwa huyo? Mama akiingia huko na mimi nitakwenda kupigana. Ha, sitaki. Lakini lao tungekuwa twaeneza tabia nzuri, twaeneza samahatu din, namna gani dini ya Kiislamu ina upole, ina uzuri, ina utaratibu. Wafanyikazi majumbani tunao opportunity tukila na wao. Sio mfanyikazi wewe wala wali yeye umpikisha sima, wewe wala nyama mbuzi yeye humlisha papa. Hata silimu kweli huyo? Lakini ule mfanyikazi ukamwambia kazo, umeshapika, hapa kuwa chako mwanzo. Huyu lazima asilimu. Mama, si mkule nyinyi mwanzo. Mwanzo kula wewe, kikibakia tutakula sisi. Au chache kazo hanjo tule. Yani si wewe mwanamume mwite kazo mkale pamoja, yatakuwa nkula mingine sasa hapo. Kama una charo we mwanamume mwite charo mule pamoja, au pengine wewe wala na mkeo sawa, lakini kile mulacho nyinyi mlishe na yeye. Kazo leo tutaenda kufanya shopping, wataka nini nikuletee? Ewa, lazima tasilimu. Lakini wewe ukenda supermarket wanunua maji ya Serengeti, ankula yale maji Serengeti, Kerengeti, hayo hayo. Yeye humnisha mai ya pipe, mai ya zisima haya na zisima za Mombasa, hata sufuria istahimili ushika kutu, haya matumbo. Mai ni haya ya Mombasa, zisima zake pipe mpaka utie pipe za plastiki zile za kisawasawa, ukizubaa siku mbili chumvi imeila ile pipe. Haya mkula matumbo. Tena we ukiana tupa za maji uzitia chumbani, na chumbani ukazitia tena mvungu. La ilaha illallah. Ye tupa ya maji aiwa kupewa kuitupa tu. Kweli watasilimu? Sasa sema hawa mujahidina hawa tudhaafu lahumul hasana bi 700 dhifin. Ndio maana walifanyalo hapo kwa hapo huwa lezuri hapo kwa hapo, Mwenyezi Mungu hulikuza mpaka nyongeza 700. Wakaondoka. Wakifika mbele wakasikia harufu nzuri, akauliza hii harufu ya nini? Akaambiwa huyu ni Mashitatu Firaun, binti Firaun. Huyu ni mkijana alikuwa, huyu ni mwanamke, ilikuwa kazi yake ni kwenda kumtana binti ya Firauni. Na hapa wanazuoni wamekhtalifiana kwamba Firauni alizaa. Kauli iliyokuwa rajih, Firauni hakuzaa, lakini aliadapt watoto akawakaa nao, lakini Firauni hakuzaa, hakujaliwa kuzaa. Sasa huyu mwanamke alikuwa akimtana Firauni, walikuwa wao wako kwenye dini ya Musa.
Alipokuwa akimtana, shanuo likaanguka. Kutukua lile shanuo akasema bismillah. Sisi Waislamu tukiangukiwa na zitu tuseme bismillah. Oh, Firauni kusema bismillah. Sikiza faida ya kusema bismillah wewe. Sikiza faida ya ukiangukiwa na kitu sema bismillah. Mtume swalla sallam atuambia hata tonge likianguka, kama ni sehemu kuna uchafu uchafu, ondoa ule uchafu ibaki yao. So, piga swaga usema na corona ini. Usijitafutie corona. Bismillah. Mwanamke akainuka huyu. Tena bismillah taisa Firaun. Firaun ameangamia naye ujeuri na wewe ni mko. Sisi dini yetu haitaki kutukana watu, viongozi kabisa. Hata kama ni dhalimu, hata kama nini, hatufai. Sio na wewe uone usikie hii na wewe kesho ule useme bismillah taisa fulani. Hey baba, utatiwa ndani. Tutakwambia na wewe huna hekima katika dini. Situkanie watu. Dini yetu haikuja, hakuna nafasi ya kumtukana mtu. Sisi tunao nafasi ya kukataza mabaya, lakini hatuna nafasi ya kuwataja wabaya. Fulani kadhaa, fulani mwanaharamu, fulani mwanahalali, fulani mefumaniwa. Hatuna nafasi katika dini ya Uislamu. Na ukimwona mtu ufanya haya, hata kama uvaa kiemba, hajaijua dini yake. Dini yetu haifai kumtaja mbaya. Dini yetu yafaa kutaja, kuna tofauti kumtaja mbaya na kutaja mabaya. Mabaya taja wewe, hayana tatizo, si mabaya tu. Watu wamekuwa hulewa, watu wamekuwa. Mtume swalla sallam alikisema mabalu aqwam, wanani watu hufanya kadhaa na kadhaa, lakini kutaja fulani na fulani na fulani ila kwa dharura ambayo kwamba imetajwa na wanazuoni katika masala ya ghiba, na dharura mpaka iwe haina budi. Sasa wamuona kijana mdogo amefuatana na mtu fulani ni mbaya, yani kwa lugha ya sasa ni papa, mtahadharishe kijana uliofuatana naye ni nani? Mimi nakuomba keti mbalimbali naye, ule mpaka duzi. Lakini tu wewe huyu je fulani kadhaa fulani kadhaa, haifai. Asema yule binti ya Firauni akasikia vibaya, akamwambia awalaki rabbun ghaira abi, wewe una baba sio babangu, babako wewe mwingine. Akamwambia una mola, awalaki rabbun, wewe una mola sio babangu Firauni. Akamwambia mola wangu na mola wa babako ni Allah, sio mimi na mola sio Firauni mwenyewe, si yeye si mola na mola wake ni Allah. Akamwambia haya maneno unaoniambia mimi, nikimwambia babangu akamwambia msimamo wangu mimi ni onono, mimi msimamo wangu mimi mola wangu na mola wa babako ni Allah. Na huyu mwanamke alikuwa na binti wawili na mume, wakaitwa, kaambia waiteni, wewe mola wako, mola wangu ni Allah, na wewe pia mola wako ni Allah. Kuna watu wengine wana nyoyo hawaogopi, la yakhafuna fillahi laumata laim. Firauni akaambiwa weke sufuria la shaba, mimina mafuta, shike mume, tia ndani. Mume akatiwa ndani, mafuta uchemka. Ulizwa tena, wewe una mola sio kwa mimi? Ambia mola wangu na mola wako ni Allah. Kashikwa kijana wa kwanza, tiwa ndani. Sasa kijana mwingine aliyokuwa naye ni kitoto cha kunyonya. Waarabu kwambia vijana wanne hawa hupata nafasi priority kwa mama. Wa kwanza ni kijana aliyokuwa safari. Kijana alikuwa safari ana priority, mama saa zote umkumbuka yeye, mama saa zote umsikitikia. Wewe fahali, wewe usimlalamike ukimsikia mamako saa zote ulimiza fulani hajapiga simu. Ah mama, mimi huniulizi, wewe uko hapa. Ule aliyokuwa ghaibuni siku zote mzazi. Wa pili mgonjwa mpaka apoe. Saa zote mama sikii uzuri, sikii hasikii uzuri. Huyu pata priority. Ni vijana watatu, mimi nimesema wanne, ni watatu. Watatu ni mdogo mpaka akue, aliyoko ghaibuni mpaka arudi, mgonjwa mpaka apoe, mdogo mpaka akue. Hawa upata priority. Mama apenda sana hichi kidogo, huu mdogo wetu ndo mdogo. Na wewe kama ulikuwa unataka wapende, umekuwa fanya kiherehere ukaya mapema. Imekwisha wakati wako. Subiri sasa.
Sasa wakambakisha ule kijana mtoto tena, angalia alivyokuwa mjanja, hakwenda kutiwa ule mdogo, akaambia ule mama, haya sasa nenda wewe sasa ukaingie, huyu mwanao atabakia hapa bila, hana mwenye kumsondesha, hana mwenye kumwangalia, atalia mpaka apasuke. Si Waswahili kuambia kijana amelia karibu ya kupasuka. Mshawahi kuona kijana amepasuka kwa kulia? Mama sasa aenda kupelekwa, akazunguka, sikitiko, mwangalia mwanaye. Mtoto hapa akazungumza, akamwambia mamake, usihuzunike wala usisite, yani usishangae, nenda, fa innaki ala alhaq, wewe uko kwenye sawa, nenda kaingie. Mwenyezi Mungu akajalia kila ingiao wao huona umtia kwenye mafuta, kumbe ungia peponi direct, hata ule moto hawausikii. Akiingia tu badilishwa ile mafuta akawa pepo. Na huyu ndo kijana mmoja katika walioelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam waliwahi kuzungumza udogoni. Kuna watoto Mtume aliwazungumza kwamba wao wamezungumza udogoni. Wa kwanza Nabii Allah Isa, na huyu wa pili, na watatu sahibu Jureij, na wanne ule wa Nabii Allah Yusuf, wa shahida shahidun min ahliha. Ule alikuwa kijana kitoto nacho hakielewi chochote, maana yake kwa mtu mzima sema amefundiwa. Kijana kidogo cha kunyonya kikanena, lakini wewe ukikisikia kijana kimenena utakwenda mbio baba. Utanena kijego hichi. Angalia harufu nzuri kwa ajili ya kumnusuru Mwenyezi Mungu. Yoyote amnusuru Mwenyezi Mungu hata kama hatumii perfume hunuka harufu nzuri. Yoyote anayesimama na haki hata kama hajitii mafuta hunuka vizuri, na yoyote anayesimama na batil hata akajitia mafuta yoyote hunuka vibaya. Qala ya umma qii wala taqaasi fa innaki ala alhaqi. Kisha Mtume swalla sallam baada hapo akaoneshwa watu turdhakhu ruusuhum kullama rudhikhat aadat kama kanat wala yaftaru anhum min dhalika shay au tardhakhu, wao wenyewe ima walikigongwa au wao wenyewe kutukua majiwe akijipiga vita. Vipi hawa watu gani hawa? Akasema haula alladhina tatathaqalu ruusuhum ani sala, hawa ni wale ambao kwamba wazivu kwenda kuswali, wakisikia swala kipindi lala salama, wakisikia swala ndo kipindi cha anza sasa, wakisikia sala habari ndo zaanza sasa, habari zimepanda moto, biashara ndo imepanda moto. La ilaha illallah. Hey, hatari! Ukisikia mwadhini usicheleweshe cheleweshe, wa ila mawe ya kusubiri, utawekewa mawe mwenyewe ujigonge. Kila kile kitu kikiumia charudishwa tena kizima, ujigonge. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapitia watu wamevaa nguo ina viraka upande wa mbele na upande wa nyuma, watembea kama wanavyotembea ngamia, hula minga ndio chakula chao, adhari, miti yenye minga yenye miba, hula minga na azakum. Zakumi hunu ni mti bado duniani hakuna, wala Mungu asiuwete. Shajaratu zakum, manake huu mti ni mti wa moto, hakuna, na kama ungekuweko ungekuwa marungi. Shajaratu zakum, mti wa moto. Taamu lathim, Mwenyezi Mungu asema ni chakula cha wenye kufanya madhambi. Hawa watu hawa ndio chakula chao, kula miti ya moto na kula miti yenye miba. Wewe utatafuna vipi? Unajua, umeona ile miba, ule miti yenye miba sisi itaminga, hata ng'ombe haiwezi. Waweza kula ni mbuzi na kondoo na ngamia peke yao. Hawa Mungu amewajalia midomo yao haisikii miba, hula miti ya miba kama wewe unavyotafuna mchicha, na wao huila hawadungiki. Subhanallah. Siki ukamwona ngamia mwambia mwandani wake, hebu nitoe naingiwa na miba wa ulimi. Uilia makini. Sasa Mungu atawajalia adhabu yao hawa watu hawa. Watu gani hawa? Asema Man haula ya Jibril? Qala hum alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim wama dhalamahumullahu walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Wale wasotekeleza zaka itakiwavo, ima hawaifikishi kwa kiasi kitakiwacho au hawaifikishi kwa watu watakiwao. Na mimi nishawahi kuzungumza katika klipu fulani nikasema matatizo ya mali ya Waislamu ni sababu mbili za msingi, riba na zaka. Ndio ya sababu. Hey, itakuwaje Muislamu hutoa zaka sawa sawa kisha mali yake achomeke? Lakini sijakwambia ukimwona mtu mali yake amechomeka useme huyu ndiye ula riba. Wewe mali yako yakichomeka, jiangalie katika mambo mawili. Jamanini, sijatoa ni kipimo cha kuwapimia watu, nimetoa ni kipimo cha kujipimia wenyewe. Unapopata matatizo kwenye mali yako, angalia, jiulize, je, mimi natoa zaka itakiwavyo? Je, mimi sikutukua riba? Jipime wewe. Lakini sio usikie basi fulani imeingia moto, wale ndio wale walionena shekhe. Sijasema mimi ni wale, hiyo ni wewe umewahukumu. Tafadhali usinitulie msemo wangu kwambia ndio hawa waliozungumza na shekhe. Mimi mmenena ni mimi, natakiwa nijipime na wewe ukiwa unataka kipimo. Wakati unapopata matatizo katika mali yako, angalia kipimo katika vitu viwili. Je, zaka watoa itakiwavyo? La kwanza. Pili, huamiliani na riba katika mali yako? Hivi vitu viwili ndio vinaangamiza mali ya Waislamu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapitia watu wamekaa kwenye meza, wana mishikaki, nyama choma nzuri, nyama imepikwa vizuri, lakini wao hakuna nyama mbiti mbovu yanuka, huipigania ile. Vipi hawa? Subhanallah. Leo umewekewa nyama imechomwa vizuri hapa, imetiwa na maspices, hunukia nyama nzuri. Wameiata kwenda kuna nyama yanuka, mbiti, mbovu, imeharibika, imeoza, utoka mabuu, wao yataka ile taki hini. Subhanallah. Ye Jibrili, mambo gani haya? Akamwambia hawa ni katika ummati zako. Mume huwa una mke mzuri, akamwata akamwendea mwanamke wa haramu. Mke ana mume mzuri kichapo, akamwata akaenda kwa haoni asikii. Yani shetani, fazayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani kuonesha ule usokuwa naye ndo mzuri zaidi, ule ulio naye amechoka. Simechoka sivyo, mwate ondoka wewe mwingine. Au wewe mke umwona huyu amechoka, mwambie akuate ukaolewe na mwingine ambaye hayachoka. Lakini pia ukiwa nacho, wajua sisi binadamu Mungu ametujalia namna hii, sisi huwatesa wanayetuthamini na sisi huwatesa wanao, yani sisi huteswa na wale tunaowathamini sisi. Ukimthamini mtu atakutesa, na wewe wamtesa ule akuthaminiwa wewe. Ndio mwanadamu, yani yule ambaye hufa kwako wewe, wewe utamtesa, na yule ambaye kwamba yeye hakujali, wewe utateseka kwake. Hata kuonesha mimi sina haja na wewe, wewe bado tu baby, nisikitikia na mimi. Wewe huku kuna mtu hukurai, lakini wewe humjali, na wewe Mungu hukutesa ukaenda ukalalamikia kwingine, ukavunda na shingo. Nana, please, tafadhali, sipati usingizi, silali, sina raha. Na wewe huku naye kule humjali, ukikutumia message huna nafasi, akizungumza na wewe huna nafasi, akikuelezea huna nafasi. Ndio mwanadamu, yeye humtesa anayemjali, na yeye huteswa na unayemjali. Basi humtesa ule akujalio, na wewe utateswa na ule ambaye kwamba wewe wamjali yeye, yeye hakujali wewe, atakutesa. Subhanallah, hatari. Fadhali mwaona kwamba hamuna uwezo, ataneni. Hamuna mapenzi, ataneni. Na mimi husema siku zote, wanandoa tafadhalini, wanandoa tafadhalini, mumechokana. Tumeambiwa imsakun bima'rufin au tasrihun, mwambie tu basi tu moyo wangu hauko tena, au tanambia kuna lingine, hakuna wajua mimi hushangaa, hushindwa kivipi? Yaani mtu aje mwanamke akwambie, shekhe, mimi nakupenda, jazakallah khair, kwa nini ukani? Basi tu hufa na wewe, basi tu moyo wangu umeswalitika na wewe, sioni Sisiki. Kwa lipi? Basi tu shekhe ataona kweli miskini huyo amenipenda. Si lazima shekhe, lakini hata wewe sasa subiri, kibao kimegeuka. Amekuya shekhe, mimi sikupendi tena. Haiwezekani, kuna mwingine amekutiatia. Basi tu sikupendi, basi tu sikupendi, hukubali. Comes around go around. Si alikuja akakupenda tu, na leo amekuja amekutukia, sababu ni hiyo tu. Lakini wewe huiamini tu, uliamini kwa kupenda tu, kwa kutukia huipendi, haiwezekani. Merogwa. Mbona alipokupenda hukunena merogwa? Mbona hukumpeka kwa shekhe akasomewa? Ati sasa ndo amerogwa. Lakini amekwambia mimi nakupenda kwa sababu utoa mawaidha vizuri. Sasa zengea na sababu. Si ametaja sababu? Lakini ikiwa sababu ni tu, jua kuna na kutukia tu. Sababu leo kupendao kwa ajili ya mali, ukiyakosa yale mali atakukimbia. Mali, wale mshairi alisemaje? Yakikithiri mali ya mtu, kila mtu wa rafiki yangu, na yakipungua mali, kila mtu niepuka, hanijui tena. Mali. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampitia mtu. Oh, mmefunga tita la kuni. Mwenyewe tita la kuni, vijana sasa hawajui kuni, wa magesi tu. Paha wewe umeshakuona kuni kuja nyumbani kwenu? Si haba, shukuru. Vijana sasa hawaisi kuni, wajua gesi tu. Kuni zile mmezifunga, lakini yeye zile haziwezi kuziinua kuziweka kitwani, na bado huzengea nyingine. Wabarawa wayua kuni kwa sababu ile mandra haipikiki paka kwa tano, na ile tano mpaka utie kuni. Siku hizi pia tano utiwa gesi. Sasa we kuni, yani ni mtu amefunga mzigo ataka kuubeba, hawezi hata kuinua, bado weka tena, engeza tena. He, basi uinue hunu. Jibril, vipi huyu? Asema wajua hao watu gani? Ehe, ni watu katika ummati wako huwa wana amana za watu, au ana deni, ye hii kuilipa hajaweza, bado haenda katukua tena deni lingine. Subhanallah, nipe bwana siku mbili tu. Kenda kwa mwingine. Kuna watu hapa duniani sijui ni nani ambaye hamdai, hadaiwa na kila mtu mtaani, mpaka amekuwa hayui sasa atoke ndia ipi? Maanake akipita ndia hii kuna anayemdai, akipita ndia hii kuna anayemdai, anapita. Yaani siku ile akifa, lau ukisimama mwenye deni lake watainua mikono wote msikitini, sote twamdai. Na kuna watu raha yao. Lakini jamanini, tujue hatari ya deni. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba swala yake humkhafifishia maiti, lakini alijua kwamba yula kwa swala yangu khafifishia maiti ni maiti ambaye hana deni, siwezi kuipoteza swala yangu kumswalia mtu ambaye amekufa. Na tena deni yenyewe ilikuwa ni dirhamu ngapi? Mbili tu. Aliulizwa akamwambia ana dirhamu mbili adaiwa, akana mswalieni maiti yenu, manake sina haja kupoteza swala yangu bure. Ha, swala ya Mtume je, ya Sheikh Izzuddin? Hey, wadaiwa lipa baba. Hizi ukaswaliwa misikiti ya Mombasa yote haitokufaa. Wadaiwa dawa ya deni ni kulipa. Usisikize dawa ya deni kukimbia mji. Utakimbia na kwa Mungu pia usende. Dawa ya deni ni kulipa. Tumalizie hawa. Akapitia watu tuqradhu alsinatuhum wa shifahuhum bimaqaridha min hadid. Subhanallah. Hapa sasa kuna watu hukatwa yale midomo na ndimi zao kwa makasi ya moto, na kila akikatwa hurudi, kila akikatwa hurudi tena iliyopata katwa. He, nani hawa? Akasema haulai khutabaul fitna khutabau ummatika yaquluna ma la yafalun. Hawa ni wale makhatibu, wale watu wa madarasa katika ummati wako. Wao huhimiza watu msitete, wao ndio wa kwanza. Msisengenye, wao ndio wa kwanza. Msifedheheane, wao ndio wa kwanza.
Heshimia nani? Wao vundiana heshima. Msitukiane. Mimi niliwaambia hapa siku moja, hebu siku moja wamekuja mashehe msikitini hapa, waambie mmoja ainuke aseme, Sheikh, nataka nyi mashehe kwa mashehe leo musalimiane tu. Mashehe wengi wajua hawasalimiani, hunafikiana tu mbele za watu, lakini hawasalimiani. Ambie taka shekhe usalimie mmoja baada ya mmoja, tena muulize habari yako, mzima, huna neno. Mtihani. Kuna mashehe wengine atajifanya amefundikiwa na udhu ndio kutawadha. Nawaambia kweli, nawaambia kweli. Na kama na kile kisa cha ule bwana, fa illam tusaddiquni fajaribuni, ikiwa hamsadiki ili mmoja siku moja aamue, Sheikh, salamu alaikum masheikh nyote, tunataka kila shekhe amsalimie shekhe mwenzake kwa jina, Sheikh Saleh, Sheikh fulani, Sheikh fulani, Sheikh sijui nani, Shaiba, Sheikh Shaiba, asalimie mmoja baada mmoja, hujambo, umzima. We, kuna masheikh wengine nasema nimesahau sijatawadha, hata kwenda kutawadha kwa sababu ana mashekhe hazungumzi nao. Sasa shekhe huyo kweli aweza kuzungumzia umuhimu wa kutoteta? Afaa kuzungumzia umuhimu wa kutoteta? We, he, mtihani. Sasa Mtume atuambia hapo, aliwapitia watu wakaona ukatwa pa, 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 pa. Nani hawa? Hawa mashekhe wana nini? Kazi yao hutia fitna, huchochea, La ilaha illallah. Hatari. Hichi kiti ni moto, hichi kibula kiovu. Ushangaa mtu akikipigania, he, kina jukumu. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Hatari. Wewe waambia watu msisengenye, wewe msengenyaji namba 1. Msimvundie mtu heshima, wewe wasambaza klipu za watu na message za watu za kuvundia watu heshima. Je, wewe kweli wewe utakwenda kusema nini kwa Mwenyezi Mungu? Utazungumzia nini wewe kesho? Makasi kusubiri. Tena makasi yenyewe si makasi yatoka frijini au kama yale makasi yaliyoko theater, ni makasi yatoka motoni, kama yale yani yametiwa kwenye moto, mwanzo yakate midomo au na ulimi watakiwa. Subhanallah. Ukisha kukatwa ukisikia ule utungu midomo mzima mzima ya yao mingine ya yao. Subhanallah. Sasa kuna iwe wewe ndio dandanataka wewe ndio saa zote ni kutetesha watu, ni kugombanisha watu, ni kusengenya watu, ni kuvundia watu heshima. Shekhe wewe huna zuri hata. Wajua kuna watu hawana mada, fulani kadhaa, fulani kadhaa, faltani kadhaa, fulani wa motoni, fulani akhi, huna mada nyingine wewe? Wewe huna mada nyingine, wewe kutia watu motoni tu. Hela hii pepo kisha kazi yake itakuwa yani? Umeambiwa hii pepo imejaa, umeambiwa pepo haina nafasi, mbona we kazi yako namna hiyo tu? Hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampitia mtu, akapita kwenye tundu, akaona ng'ombe ametoka kwenye shimo, kisha taka kurudi hawezi. Si huyu ametoka hapa? Mbona hawezi kurudi? Nini nini? Akaambiwa hunu ni mfano wa mtu hutamka neno kisha akataka kulikava, yawa hatari. Haswa sasa hivi mtu ataposti tu, aingia Facebook, ngojea ngoja mara moja pap, kisha bwana wallahi kwa bahati ataka kufuta iwapi, na jamaa wakipata na wao wamsaidie, na apatao mwingine naye sambaza, na apatao mwingine taka kurudi sasa, ya wapi? Ushamuharibu, ushamtana tana mwenzako, ushamvundia heshima mwenzako. Na hatari ni moja, mimi ikariri siku zote, yule ulomvundia heshima aweza akatubia, wewe ulomvundia ukasahau kutubia kwamba ulimvundia mwenzako heshima. Yeye akaingia peponi kwa ajili ya wewe kumfedhehi fulani ule basha, ya Rab, umenifedhehi hapa duniani na kuomba nistiri akhira, akawata. Wewe ulionena fulani mbasha, usitubie kwa lile ulolinena. Yeye akaingia peponi kwa fedheha yako, wewe ukaingia motoni kwa kumfedhehe mwenzako. Dhambi alofanya yeye akatubia, wewe ukamtanabaisha akatubia. Ya afadhali nga wewe na wewe ungekuwa ya Rab. Ndio Ibn al-Qayyim asema ukimuona mtu afanya dhambi Muombe Mwenyezi Mungu, mwambie e Mola. Na mtu akikuelezea umesikia habari ya fulani, bwana fulani, bwana kana kadhaa na kadhaa kadhaa, nena e Mola nisamehe mimi, umsamehe na yeye, sibarikie, msamehe mimi na umsamehe na yeye basi. Na wewe ni binadamu bwana. Nani anayejimakini? Ni nani mwenye yakini kuwa yeye hawezi kumkosea Mwenyezi Mungu? Nani? Nani? Hakuna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man ayyara akhahu bidhambin, riwaya nyingine biaibin, lam yamut hatta ya'mala. Mtu akimwaibisha mwenzake na aibu hafi mpaka Mwenyezi Mungu na yeye amuonje aifanye ile dhambi aliyomwaibisha mwenzake. Sasa asema hawa, hunu mfano ni mfano wa mtu, na hapo wakati huo alikuwa hakuna mitandao, ng'ombe ametoka kwenye tundu hawezi tena kurudi. Ni mfano wa mtu amesema neno, wataka kulirudisha sasa, to umeshalisema halas, huwezi tena. Ah, jamani ni urongo. Wapi? Kuisha, lishasambaa, lishaenea kila mahala. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari. Nina ndugu yangu nilikuwa nimemuomba Saleh Al-Ahdal, ikiwa atakuwa yuko kesho aje atufanyie summarize ya mazingatiwa gani twapata.